Mtandao. Katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika jukwaa la KICC jijini Nairobi, waziri wa michezo Ababu Namwamba, mkurugenzi wa mahusiano ya serikali katika jukwaa la TikTok Fortune Sibanda, pamoja na washikadau wengine waliohudhuria hafla hiyo wamesema kuwa ushirikiano huo utafanya vijana waweze kujikimu kwa kutumia mtandao huo ili kutengeneza pesa kwa njia inayofaa. Aidha, hafla hiyo ambayo imefanyika siku chache kabla ya kongamano la vijana la Afrika nzima linalofahamika kama Youth Connect Africa Summit linatarajiwa kuwaunganisha vijana kimawazo ili waweze kubadilishana mawazo ya ubunifu na pia kuonyesha kazi ambazo wanafanya, hasa wale walio na biashara ndogo ndogo. Wale walionufaika na jukwaa hilo wamesema kwamba ushirikiano huo baina ya serikali na TikTok utawezesha kuinuliwa kwa uchumi wa nchi.
Through this partnership, we are committing funding to the amount of 1.5 million US dollars to social businesses here in Kenya to help them grow and promote their businesses online.
Monetization is right at the heart of the partnership with TikTok. And because we believe that as we grapple with the challenge of unemployment and providing sustainable livelihoods for our young people, we see this space of content creation as holding immense promise.
So a company can come on TikTok, use me as a creator to maybe create awareness about maybe their product, their services. So it's a really good platform, or it's a really good opportunity that TikTok has offered businesses and creators as well.
Bila shaka ni